Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko nje kidogo na ofisi, kwa hiyo utakaposikia disturbance hapa na pale usiogope, jaribu kuvumilia kwa sababu ni vitu vidogo vidogo sana na uhakika havitakuboa, au sio? Ya, kwa niko nje ya ofisi lakini nimeona wacha ni kusogezee vitu vitatu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na issue ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala Masanja. Kiukweli mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na yameshaongelewa mambo mengi sana. H Baba anakuambia Harmonize alikuwa anampiga Kajala Masanja kipigo cha mbwa mwizi. Harmonize alikuwa anampiga Kajala Masanja vibaya mno, alikuwa anamnyanyasa kinyama. Vile vile pia Mwijaku anasema Harmonize alikuwa anawatumia wote kingono, mama na mtoto, yani Kajala Masanja pamoja na Paula. Harmonize alikuwa anawatumia wote kwa pamoja. Lakini pia kila mmoja anaongea yake, kila mmoja anaongea yake kuhusiana tu na hii kapo ambayo kwa sasa hivi hatuko nayo tena. Na jana Kajala Masanja ameweza kuthibitisha hilo, lakini pia tukaona wamejiunfollow na kila mtu sasa hivi ana maisha yake. Kajala Masanja yuko zake huko South Africa, anakula zake bata ye pamoja na mtoto wake kama kawaida yake. Watu wanasema kila baada ya Kajala kuwa ameachana na Harmonize, basi waga lazima atoke nje ya nchi kwenda kidogo kutuliza akili. Mara ya kwanza alienda Dubai kipindi ameachana kwa mara ya kwanza ile kule nyuma. Lakini kwa sasa hivi ameenda zake South Africa, yuko huko anakula bata. Sasa kuna mjadala hapa ambao umeletwa. Huu hapa anasema kwamba mapenzi sio pesa. Kama unabisha kamuulizeni Harmonize. Anasema mapenzi sio pesa. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na kila kitu, lakini bado kwenye mapenzi ukawa haupati mtu sahihi. Na watu walikuwa wanaamini kwamba Kajala Masanja amefuata pesa kwa Harmonize, na Harmonize anatumia pesa zake kupata warembo wazuri kweli kweli ambao yeye anawataka. Lakini huyu hapa anasema mapenzi sio pesa, na kama mnabisha kamuulizeni Harmonize. Yakaja akasema kama Kajala Masanja hakuwa kwamba kama Kajala hakuwa na mapenzi ya dhati basi atakufa bila bwana. Renji mbili ukawa meneja, mtoto wako kafunguliwa duka, kazi safi, lakini bado unamwacha mtu kama huyo, kweli huyu hakili ana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Kajala Masanja kama kweli hakuwa na mapenzi ya dhati kwa Harmonize, basi atakufa bila bwana. Amenunuliwa renji mbili, akawa meneja, mtoto akafunguliwa duka, kazi safi, lakini bado anamwacha mtu kama huyo. Yakaja akasema wewe una uhakika gani? Mwingine pia akaja akasema Kajala 1 and 2 tena zote ni renji. Mwingine akaja akasema mwamba katega chombo ya renji, samaki kanasa kaliwa, alafu hajaambulia hata spare ya taili. Du, kwamba bwana mwamba akatega chambo ya renji alafu akamnasa samaki, amemula samaki. Huyu hapa anasema kwamba alafu hajaambulia hata spare ya taili. Huyu mwingine akaja akasema du, bora kujilia mihogo mibichi tu, nijilalie zangu. Huyu mwingine akaja akasema yule demu alitumika tu kuharibu timing ya Harmonize. Demu ashamtoa relini Konde Boy. Anasema kwamba na Konde Gang ilishakuwa kubwa, wameiua wenyewe. So kuna watu wengine pia wanaamini hivyo kwamba bwana Kajala Masanja ameitoa kwenye mstari Konde Gang record label ile, kwa sababu watu wanaamini kwamba uwepo wake ndo chanzo cha Angela kutoka, uwepo wake ndo chanzo cha Killy na Cheed kutoka. Kwa hiyo wanamlaumu, lakini uwezo ukajua labda tu ilikuwa ndo hivyo imepangwa hivyo kabla hata Kajala Masanja hajaingia pale. Kwa sasa kwamba kwani ni kweli wameachana? Yakaja akasema mapenzi ya kuachana achana ni kupotezeana tu muda.
Mwingine akaja akasema kwa hiyo pesa yenyewe Harmonize anayo, hebu tuanzie hapo kwanza. Mwingine akaja akasema kwamba ana pesa gani Harmonize? Hana pesa yoyote ile. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba licha ya kunengua miuno ya Kimakonde ila bado mademu anamtema, kashamtumia hajabaki hata na mia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nyie mapenzi yameisha. Mwingine pia akaja akasema du, mapenzi konyo. Ndio akome mwanaume gani albamu nzima anamwimbia mwanamke. Du, hata ile albamu manake ambayo alikuwa amesema kwamba anaitoa mwezi wa 12 Disemba, ambayo itakuwa ni ya Kajala Masanja, kumwimbia Kajala Masanja na nini, naona ndo hivyo tena. Labda tena apate mwanamke mwingine au anamwimbia, lakini Kajala Masanja ndo hivyo, hawapo pamoja tena. Kwa maana yake hata ile album ndo hivyo imepotea na yenyewe hatutoisikia tena. Harmonize anakuambia msalaba wake Kajala Masanja aliubeba, lakini nikikumbuka zile nyimbo jamani, kwamba ulinikuta jangwani nimelemewa, mizigo imelelemea, njaa na kiu vinanisumbua, wewe ukanisaidia, du nakupenda mpaka nakupenda tena. Mwingine akaja akasema kwamba kama ni kiki mtaficha wapi nyuso zenu nyie. Mwingine akaja akasema kijana kahonga Kajala 1 na Kajala 2, ila yote ni bure. Kweli mapenzi sio pesa. Nataka nijue kama zipo zile gari Harmonize kayakanyaga sasa hivi. Anasema kwamba Kajala Masanja tayari ameziuza. Eti zile gari Kajala Masanja tayari huenda kashaziuza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa mtu mwenye akili timamu ilikuwa ngumu sana kwa Harmonize na Kajala Masanja kudumu. Maana ilikuwa ni hasara kubwa sana kwa Harmonize kuoa mzee wakati vijana wenzake wapo. Wewe mwenzio kwa faidi maisha hadi kastafu, anakuja kumalizia kwako ambaye ndio kwanza unaanza maisha. Yaani unafungulia maisha na mzee. Nadhani nia ya Harmonize ilikuwa ni kulipa kisasi kwa Kajala Masanja na kumwacha kwa fedheha, na amefanikiwa kwa hilo. Ila wanawake bwana, wanawake nao bwana, wewe mtu umemwacha kwa kuwa alitaka kutembea na mwanao na ukaapa kwa alichokutendea hurudi tena, ila mara nimemsamehe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.